Miundombinu hii lazima tuitunze, ifae leo, ifae na kesho. Kwa bahati mbaya, kumekuwa na mambo yasiyoridhisha ya kuharibu miundombinu. Barabara inajengwa leo, leo hapa imefunguliwa barabara hii, mpaka ianze matengenezo ya awali, ile maintenance ya awali, barabara hii ina si chini ya miaka 4, 5 mpaka 7, ndiyo tunategemea tutaanza yale nini matengenezo ya awali. Lakini kwa sababu magari yanaharibika njiani, yanawekwa pembeni, yanafunguliwa, diesel inamwagwa kwenye barabara, barabara zetu zinatoboka. Kuna mambo kadhaa yanafanyika pembeni ya barabara na watu, barabara zetu zinaharibika kwa sababu watu mnafanya kazi au mnafanya shughuli kwenye madaraja, kuchimba michanga, kuchimba madini. Hapa hapa Chunya hapa nimeambiwa kuna daraja Kipoka hapa, watu chini huko wapo wanachimba madini, hawajali lile daraja limejengwa kwa gharama gani, wanakwenda kulipunguzia nguvu, daraja litakwenda kuporomoka. Niwaombe sana wasimamizi. Kwa bahati nzuri mkoa wa Mbeya tuna mainjinia wazuri sana. Niwaombe sana, simamieni matunzo ya barabara zetu, simamieni barabara zisiharibiwe. Lakini wananchi nanyi kwa upande wenu ni jukumu lenu, si muda wote mainjinia wetu watakuwa wako njiani kukagua barabara. Jukumu lenu wananchi kuto kuharibu miundombinu hii. Miundombinu hii ikijengwa kwenu, barabara hii ni mali yenu, wala si mali ya serikali kuu, ni mali yenu.
Ujenzi wa sehemu ya Mbeya Chunya hadi Makongorosi kwa kiwango cha lami ni sehemu ya mkakati wa serikali wa kuunganisha mikoa nchini kwa kiwango cha lami. Barabara hii inaunganisha ushoroba wa Tanzania na Zambia, yani Tanzam Highway Corridor, na ushoroba wa kati Central Corridor kutoka kusini magharibi mwa Tanzania kupitia mikoa ya Mbeya, Tabora na Singida. Ya kwanza ile iliyotajwa ya Mbeya hadi Lwanjilo imeungana na sehemu ya kilomita 1.86 inayoanzia eneo la